Posti milioni mia ngapi sijui, mamilioni na mamilioni, no reform no election, uchaguzi upo pale pale, haisaidii. Hata ningese, yani we njoo tuweka pale, tukiweka posti we weka, haisaidii. Uchaguzi hausogezwi, utafanyika kama ulivyopangwa. Kwa hiyo hivyo ni nadharia tu, kujifurahisha tu kwamba kila posti mkiweka pelekeni no reform no election. Jifurahisheni, uchaguzi upo pale pale.
Huyo ni Amos Makala, mmoja kati ya watu ambao pia wanafanya kazi na CCM, pia akiwa kama mwenezi lakini pia msemaji wa chama kikuu cha CCM. Ameweza kukizungumza kutokana na ile mikutano yake ambayo amekuwa akiifanya kutokea mikoa tofauti tofauti, ya kwamba kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi, watu kutoka chama pinzani kuweza kusema masuala mazima ya no reforms no election. Imekuwa sasa ni kama kamtindo ambao watu wameshajigundulia kutokana na ule mtindo ambao kwa sasa hivi kila post ambayo unakuwa mtu una post, yawezekana ukawa ni wewe tu umepost picha yako tu nzuri, lakini pia ukienda kwenye uwanja wa comments utakuta masuala mazima ya no reforms no election, no reforms no election. Sasa Amos Makala ameamua kufunguka na kusema kwamba hata uposti, yaani hata uandike hizo no reforms no election mara milioni mabilioni na mabilioni, bana, uchaguzi uko pale pale. Oktoba mwaka 2025 ndipo ambako uchaguzi utaweza kufanyika. So watu wengi wakiamini kwamba uchaguzi hautaweza kufanyika kwa sababu ya hizo reforms ambazo zinakuwa hazijabadilishwa kwa baadhi ya watu ambao au kwa baadhi ya vyama pinzani ambavyo vinakuwa vinapinga swala hili. Yeye anasema uchaguzi uko pale pale na kila mmoja ataweza kushiriki uchaguzi huu. So hata ukiendelea kucomment no reforms no election, no reforms no election mpaka lini, hautaweza kuzuia uchaguzi au hautaweza kufanya chochote ambacho kitaweza kusababisha uchaguzi usiweze kufanyika mwaka 2025 itakapofika huo mwezi wa 10. Endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, kucomment, kushare, utakumetisha ya kinoma noma. Ciao.